Kila kijiji kitoe shilingi 2,187,500. Kijiji ambacho kimetoa pesa hiyo ni kijiji cha Nkwansio. Kuna vijiji vitatu bado havijatoa. Kuna Mborweni na Nsongoni. Wao wanasema kwamba mipaka sijui ndio inaleta migogoro, kwa hiyo hawataweza kutoa michango.
Sasa mpaka wanahusiana nini na shule?
Tuliwaambia mipaka haihusiani na mambo ya maendeleo.
Kwani ngoja ni
Yako matatizo ambayo yanatengenezwa na wananchi wenyewe, na haswa inapofika kipindi cha kuchangia, kushiriki miradi ya maendeleo. Siku zote kama hakuna swala la kushiriki miradi ya maendeleo, hakuna mgogoro. Tunapozungumza tu sasa, wakati umefika, wananchi changieni, tuanze sasa kupita nyumba kwa nyumba kuwashirikisha wananchi wachangie maendeleo yao. Hapo ndipo viongozi wanapoibua migogoro. Kwangu mimi hakuna mgogoro kati ya mpaka na mpaka. Wilaya ni moja, wananchi ni wamoja. Na mimi nilishatoa maagizo. Kwangu mimi sitawagawa wananchi kwa itikadi zao, sitawagawa wananchi kwa kitu chochote kile. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Arumeru na wananchi wangu wote ni wamoja.
mwakilishi wa RPC, inakuwaje watu wanagomea shughuli za maendeleo na nyinyi mpo hapa? Watafutwe hao watu. Kwa sababu kazi ya elimu sio kazi ya mchezo mchezo. Kama kuna watu wanaona kwa sababu mwaka huu uchaguzi umekaribia serikali za mitaa, wanaanza kuwashirikisha wananchi kugomea shughuli za maendeleo, sisi tutawakamata bila kujali nafasi zao, awe ni mwenyekiti wa kijiji, awe ni mtendaji, awe ni wa kitongoji. Hatuwezi kukubali watu wamefaulu wanashindwa kwenda shule. Serikali inatoa bilioni zisizopungua 23 kwa mwaka kwa ajili ya elimu bure. Wananchi kushiriki shughuli za kujenga darasa tu na yenyewe pia ni shida. Alafu mwenyekiti unaambiwa unasema unashangaa shangaa. Mtu mzima unashangaa nini wakati ni shughuli jambo serious hili bwana?
Mheshimiwa, hatujashangaa. Sisi na mtendaji tumejitahidi kabisa, na mheshimiwa mtendaji wa kata anafahamu hilo.
Mmejitahidi nini? Hamjachangia chochote kwenye ujenzi wa shule yenu? Mmechangia nini?
Hamna hela iliyofika hata shilingi 100.
Si diwani anasema hapa mmechangia nini nyinyi?
Labda huyu mtu, hebu mwenyekiti huyu wa Msengoni aeleze na maana mgogoro shina liko kwenye kijiji cha Msengoni ambao ndio kilikuwa kijiji mama. Hebu aeleze nini?
Sisi bwana, watu wote ambao wanagomea shughuli za maendeleo au wanachochea wananchi wasishiriki shughuli za maendeleo, tutawakamata na tutawapeleka mahakamani. Tabia ya kugombea uwenyekiti, wewe kwanza umetoka wapi? Ni chama gani wewe?
CCM. CCM.
Sasa CCM ndio inapinga shughuli za maendeleo?
Hatujapinga mheshimiwa, mpaka wakati kikao cha mwisho hapa tumetoa mpaka hata sasa hivi miti tumetoa, ni kwamba haijafikia kupasuliwa. Sisi na mtendaji tumeshiriki, hata kuamka kwenyewe sisi na mtendaji tukaamka kutafuta miti ambayo inatakiwa iko kwa wananchi imepaswa.
Iko wapi hiyo miti? Hiyo miti iko wapi? Mmetafuta kuanzia lini? Mpaka jengo linawezekwa, nyinyi mnatafuta miti tu. Ngoja kwanza.
Kwa muda mrefu.
Kwani hii inachukua wanafunzi wa kitongoji?
Hapo sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haichukui na mimi napenda maendeleo.
Sinachukua sema hapana, ngoja kwanza. Tulia kwanza wewe. Alafu unaongea mkuu wa mkoa ameweka mkono mfukoni, wewe nani?
Samahani.
Hii serikali ni ya kata, sio ya kitongoji. Wanaokuja wanafunzi hapa wanatoka kwenye vijiji vyote na wanaletwa hapa. Na maelekezo ya sera ya elimu bure, mwongozo umetoka kabisa, miundombinu lazima jamii ishiriki. Kilichokatazwa ni mtoto akatazwe kwenda shule kwa sababu ya michango, kwa sababu malipo yale ya msingi yote tayari serikali imeshayalipia.